Tunatarajia kuweka wazi jina la kocha mkuu hivi karibuni, lakini kabla ya kufikia maamuzi ya kumpa timu kocha Mwambusi, kama uongozi tulikuwa na presha kubwa sana ya kusaka kocha mpya ili kuweza kuziba nafasi ya Kaze. Sasa hivi Jangwani, taarifa zilizopo ni kwamba presha tayari wameshakwisha kuweza kuishusha down, kwa maana ya kwamba presha imeshushwa chini na zile kelele ambazo zilikuwepo mashabiki kwa namna ambavyo walikuwa wakizungumza na kile ambacho walikuwa wakikihitaji ni ushindi wa matokeo mazuri ama ushindi mnene, ndicho ambacho naweza kuweza kukisema, kitu ambacho kilikuwa hakionekani. Sasa pressure zile ziliweza kupelekea uongozi wa Yanga pia kufikia uamuzi wa kusitisha mkataba na aliyekuwa kocha wakati huo Bwana Cedric Kaze, na kikosi akakabidhiwa Juma Mwambusi. Sasa taarifa ni hizo kwamba kocha watamtangaza muda wowote, lakini uongozi na kamati ya masuala ya ufundi ndani ya chama hilo la Jangwani umethibitisha sasa rasmi kwamba hawana presha yoyote, na uongozi huo na kamati hiyo pia wameahidi mambo machache makubwa ambayo wataweza kuweza kuyafanya katika kipindi hiki au yatafanyika katika wakati huu muda wa ligi itakapokuwa imeweza kuweza kurejea. Sasa nitakufahamisha hapa hayo mambo ambayo uongozi au kamati ya masuala ya ufundi umeweza kuweza kuwaahidi wananchi wenye timu yao bwana. Wananchi ndo wawekezaji, wananchi ndo wenye Yanga wenyewe, wananchi ndio kila kitu, huwezi kuwaambia chochote kuhusiana na chama lao. Kumbuka bado tupo kwenye siku 21 za maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. JPM, ambaye tunaendelea kuweza kumwenzi. Na kwenye michezo, na nimekuwa nikikufahamisha kwamba aliweza kuweza kuyafanya mengi, aliyafanya makubwa sana. Sasa Yanga bwana tayari walishakwisha kuweza kumtambulisha kocha mwingine, namzungumzia kocha wa makipa Razaki Siwa, bwana Razaki Siwa ambaye amerejeshwa tena katika kikosi cha kwanza, amerejea tena katika kikosi cha Yanga kama kocha wa makipa ambaye atakuwa akishirikiana na Juma Mwambusi. Na awali Mwambusi pia alipewa nafasi ya kuweza kufanya uchaguzi wa kocha ambaye anamtaka ama wale ambao watawataka kuweza kufanya nao kazi aweze kuweza kuwapendekeza. Kwa hiyo miongoni mwa wale waliopendekezwa tumethibitishiwa kwamba ni Razaki Siwa. Wakati huo huo pia uongozi wa klabu hiyo ya Yanga umesema kuwa uamuzi wa kumpa timu kocha wao Juma Mwambusi hadi mwishoni mwa msimu huu umepunguza presha kubwa waliokuwa nayo katika mchakato wa kuweza kumtangaza kocha mpya anayekuja kuweza kukifundisha kikosi hicho cha Jangwani. Na kama ambavyo tunafahamu, mchakato wa kuweza kumtangaza kocha mpya ambaye anachukua nafasi ya Cedric Kaze aliyetimuliwa kazi kama ambavyo nimekufahamisha, anatajwa Mfaransa Sebastian Min, kama ambavyo umeshakwisha kuweza kusikia kwenye taarifa zetu mbalimbali kwa huyu ndiye ambaye kocha mkuu wa Yanga na ndiye ambaye amechukua mikoba ya Cedric Kaze. Na mpaka ligi kuu bara inasimama na kuweza kupisha michezo ya kimataifa, Yanga ilikuwa imesalia katika msimamo wa ligi kuu ikiwa inaongoza na alama zao 50 katika michezo 23 ambayo walikuwa wameweza kuweza kuicheza. Na pia uongozi wa klabu hiyo kupitia kwa kaimu katibu mkuu Bwana Haji Mfikirwa ameeleza na kuweka wazi pia ahadi na yale ambayo mashabiki wa Jangwani watarajia kuweza kuyaona au yanatarajiwa kuweza kufanyika. Anasema uongozi wa Yanga, namnukuu, kwa kushirikiana na kamati yake ya ufundi unaendelea na mchakato wa kuweza kufanya upembuzi wa wasifu, yaani CV za makocha ambao waliwasilisha maombi ya kazi kufuatia kuondolewa kwa aliyekuwa kocha wetu Cedric Kaze. Mfikirwa anaendelea kusema tunatarajia kuweka wazi jina la kocha mkuu Hivi karibuni, lakini kabla ya kufikia maamuzi ya kumpa timu kocha Mwambusi, kama uongozi tulikuwa na presha kubwa sana ya kusaka kocha mpya ili kuweza kuiziba nafasi ya Kaze. Na kama ambavyo wanakumbuka, mara baada tu ya kuweza kumtimua kelele zilikuwa ni nyingi na pressure ni kweli ilikuwa iko juu kwa upande wa uongozi, kwa namna ambavyo mashabiki walikuwa wakishinikiza kuweza kumtaka kocha mpya. Yani kulikuwa kuna kelele nyingi sana, lakini waliamua kuweza kutulia na kuweza kupunguza pressure. Na anasema kwa sasa mchakato huo hauna pressure kubwa kwa kuwa tuna imani na kocha Mwambusi, na ndio maana tumekubaliana kumpa timu mpaka mwishoni mwa msimu. Hapa naweza kusema kwamba Yanga walicheza kama Pele au Yanga wamecheza kama Cristiano Ronaldo kwa sababu ya kutokusikiliza wakati mwingine kelele za mashabiki na pia kelele za wanachama wenyewe ndio wenye timu kama ambavyo wamekuwa wakisema. Na sasa kelele hizi wakati mwingine zinaweza kuweza kuvuruga uongozi kule na kuweza kujikuta wanafanya vitu kwa pressure na kufanya vitu kwa haraka wakati vilikuwa vinatakiwa subira, au wakati mwingine kuweza kusubiria ili kuweza kujipanga vizuri na kufanya uchaguzi ambao ni sahihi. Kwa hiyo huenda walijitafakari na wakagundua hilo, na sasa wameweka wazi kwamba hakuna pressure tena pale Jangwani na mambo yanafanyika taratibu taratibu, lakini ahadi ni kwamba mashabiki watarajie kitu kizuri na kitu kikubwa kutoka kwa kocha mpya ambaye ataanza msimu mpya. Yaani vitu vinaanza ni vipya vipya tu. Ndivyo ambavyo Yanga watakavyoenda hivyo kwa msimu ujao. Big up sana kwa Rangi Suleiman, anasema kwamba kama kweli basi anasema kwamba Metacha anafuata mzigo tu huku kwetu, lakini nafasi yake ya kucheza haipo. Anasema kwa Manula labda aende huko Marek, lakini akiwepo Metacha tusubiri kidogo, tuna jambo letu. Haya, Rangi Suleimani huyo. Lakini pia big up sana kwa Godfrey Masele. Godfrey Masele anasema kwamba Utopolo mnateseka sana, ubingwa ni ndoto. Anasema this is Simba, hawa wachezaji wote walikuwepo. Ndivyo ambavyo ameandika bwana Godfrey Masele. Lakini pia big up sana kwa Patrick Dominic, na big up nyingine kwenda kwa Zeruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Una maoni yako, mtazamo wako, karibu sana yaandike, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.